Ni nguvu ya maneno ya kinywa chako. Kinywa ni kiungo ambacho kipo ndani ya mwili wa binadamu. Mnaoandika tayari? Amina, tunaendelea. Tunajifunza kuhusu kinywa. Kinywa ni kiungo ambacho sisi wote Mungu ametubariki, ametupatia na
Kinywa ni kiungo ambacho kipo ndani ya.
kipo ndani ya mwili wa binadamu. Amina. Kinywa ni kiungo ambacho kila binadamu amepewa, na kinywa kila mtu anapewa na Mungu aliye hai. Na tukisoma katika Mithali 18, naomba mmoja asome. Mithali 18:20 mpaka 21. Lakini pia kinywa kinaweza kukufanya ule mazao ya nini msema? Wao waupendao watakula matunda yake. Maanake ukitumia kinywa vizuri kinakupa matunda, na ukitumia kinywa vibaya kinaweza kuletea mauti. Kinaweza kuleta mauti. Kwa mfano, ukiwa nyumbani unatamka maneno, unajitamkia mwenyewe, unaweza ukaua hata hatima iliyoko ndani yako kwa kujidharau au kwa kujitamkia kuwa siwezi au na mambo mengine ambayo sio mazuri. Lakini pia unaweza kuua hata vipaji kwa watoto, lakini pia unaweza kusababisha kutokufanikiwa kwa sababu ya kinywa chako. Lakini tukija ndani ya kanisa, kinywa kinaweza kuua kwa sababu unaweza ukawa ndani ya kanisa ukawa na maneno, mtu mmoja labda akawa na maneno ambayo yanaweza kuliharibu kanisa zima. Au ukawa na maneno we mwenyewe, yale maneno unayoongea kwa watu, usipoharibu kanisa basi yanakuua wewe kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako kama una maneno machafu.
Amen, amen.
Amina. Lakini pia naomba nisomee Marko 7:20.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Amina. Lakini pia kinywa kinaweza kusababisha mauti na laana. Tukisoma katika Yakobo 3:5 mpaka 10. Naomba nisomee. Yakobo 3 sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 10.
Sura ya 3 mstari
Wa 5 mpaka 10.
nasoma.
Amina.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Amina.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Amina.
Endelee. 6. Nao ulimi ni moto ule nao ulimi ni moto ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfulizo wa maumbile, nao uwashwa moto na jehanamu. 7. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafungika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. 8. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. 9. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. 10. Katika kinywa kile kile Hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. 11. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? 12.
Basi kwa hapo tunajifunza kwamba kinywa ukikitumia vizuri kinaweza kuleta baraka, lakini ukikitumia vibaya kinaweza kuleta laana. Amina. Kwa hiyo kama kinywa kinaweza kuleta laana, maana yake kwamba kinywa ni kiungo ambacho inatakiwa kwa sisi tuliookoka tuwe makini sana, kwa sababu unaweza kuongea maneno. Kwa mimi nitaongelea kwa hapa kanisani, kwa sababu kwa huko nyumbani kila mtu anaishi, lakini natakiwa tuishi kama tunavyoishi hapa kanisani. Maneno yakiwepo hapa kanisani, tunaweza kushindwa kuishi na watu hapa. Sisi wenyewe upendo utapotea, kwa sababu tunakuwa tunasemana, tunauwasha moto kama alivyosema ulimi ni kama moto mdogo unaowasha msitu mzima. Kwa hiyo mtu mmoja akiwa na maneno na sisi wote tukiungana nao, basi tunaliua kanisa, tunatengeneza roho ya mauti, tunakufa kiroho. Lakini pia mtu akiwa na maneno hivyo hivyo, upendo ukitoweka, lazima hakuna kitu kitakachoendelea kanisani, hatuwezi kuwa na umoja. Kwa hiyo lazima tuchunge vinywa vyetu ili tuwe na upendo na umoja. Amina. Lakini pia kinywa tukitumia vibaya, hauwezi kuwa mkarimu kama unatumia kinywa vibaya. Wanakuja wageni kanisani, tunawapokea, lakini kama tuna vinywa vibaya basi tunawafukuza wageni. Lakini tukiwakarimu na kuwaambia habari za Mungu, tusiwaambie habari nyingine ambazo hawazijui, habari ambazo wao hawajazifata mahali hapa, tunawaua watu kiroho, na sijui tutajibu nini mbele za Mungu, kwa sababu tutakuwa tumezuia huduma. Lakini pia maneno yakiwepo yanazuia kanisa kutokukua. Mtu anakuwa anashindwa kutumika, kwa sababu mahali hapa kila mtu amekuja ana kusudi lake. Mungu amekuweka hapa kwa kusudi maalum.
Amen.
Kwa hiyo kama kutakuwa na maneno, mtu anakuwa mnyonge. Ukimpelekea maneno anashindwa kutumika, kwa sababu anasema nikinunua kitu fulani kanisani, fulani atanisema au ataniona hivi. Mtu huduma ya Mungu inakufa kwa sababu ya mtu mmoja mwenye maneno. Amina.
Amen.
Lakini pia maneno yanaweza kuleta majibu ya maombi na uponyaji. Tukiwa mahali hapa, kwa jinsi tunavyotamkiana, mtu ukiwa unamtamkia mwenzio baraka, unamuombea mtu anayeumwa, tunakuwa tuna umoja, tunatumia vinywa vyetu vizuri. Sio mmoja akiumwa watu wengine wanaenda pembeni, ameumwa kwa sababu hivi na hivi, lakini tunakuwa hatujui sababu ni ipi. Tukisoma Marko 5:25 mpaka 29, naomba nisomee 5:25 mpaka 29.
Soma.
Amina.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. 26. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. 28. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. 29. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amina. Tunajifunza hapo mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12 na akagusa kweli na akapona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukitamka neno uwe na imani. Ukitamka neno uwe na imani, ili imani na matendo viende sawa. Kwa namna unavyoamini basi inabidi utende vile vile ili upate matokeo. Tunakuta huyo mwanamke aliamini kwamba akigusa atapona, na kweli alichukua hatua ya kutoka nyumbani kwenda kumgusa Yesu, kugusa pindo la vazi la Yesu, na hatimaye akapona. Amina.
Lakini pia maneno yana nguvu ya kuleta nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Naomba nisomee Danieli 10 mstari wa 12. Maneno yana nguvu ya kuleta nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
Nitasoma Danieli 10 mstari wa 12. Nao unasema, ndipo akaniambia usiogope, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Amina. Kwa Danieli alikuwa ameongea maneno yake, maneno yake yalisikika kwa Mungu na Mungu alikuja kwa sababu Danieli alitamka kwa imani. Kwa hiyo imani ya kwenye maneno inaweza kutokea vile vile.
Amen.
Amina. Kwa hiyo chochote mtu unachokisema ndicho utakachokiona kwenye maisha yako. Unavyojitamkia wewe ndivyo unavyoona. Ukijilaani ndivyo utakavyoona laana zinakuja kwenye maisha yako. Lakini pia ukiwa unajitabiria mazuri, ukiwa unajitabiria baraka na kufanya matendo mazuri, maana yake baraka zinakuja kwa matendo. Amina. Hata tukisoma Mwanzo, Mungu alivyokuwa anaumba ulimwengu alianza kwa kusema. Ukisoma ile sura ya kwanza, maneno mengi pale, kila aya anasema Mungu alisema kitu fulani kikatimia, hivyo alisema. Baadaye alikuja akaumba. Kwa hiyo maneno yanaleta matokeo. Kile unachokisema ndicho unachokiona kwenye maisha yako. Kwa hiyo pia usikubali mtu akusemee mabaya. Maana kile anachokisemea wewe usipokuwa makini kukikataa, basi kitakutokea kweli. Amina.
Amen.
Lakini pia maneno yanaweza kuleta kibali kwenye maisha yako. Na tunamhitaji Mungu sana, tunahitaji kuomba Mungu kwa ajili ya vinywa vyetu kama kanisa. Na vitu tuombe Mungu kwa ajili ya vinywa vyetu, Mungu aweze kuvitakasa. Tukisoma katika Zaburi 19, naomba nisomee. Zaburi 19 mstari wa 14. Maneno yanaleta kibali. Zaburi 19 mstari wa 14.
Mstari wa 14 nao unasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Amina. Kwa hiyo mtu ukiwa na maneno mazuri unayotamka yanaleta kibali hata mbele za watu, lakini mtu akiona kila akikutana na wewe unamtamkia maneno mabaya, lazima kila akikuona atakukimbia. Amina. Lakini pia maneno yanaweza kutuongoza. Tukisoma katika Zaburi 19, Zaburi 119 mstari wa 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Naomba nisomee kuendelea.
Zaburi 119 mstari
Kwa 105.
Zaburi 119 mstari wa 105 nao unasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amina. Amina. Kwa hiyo kumbe maneno mazuri yanaweza kutuongoza. Kwa mfano, unaweza ukawa labda unaenda mahali, ukawa una maneno mazuri haukufahamu, ukauliza watu kwa maneno mazuri, lazima utafika. Ila ukiwa mbabe mbabe, lazima watakupoteza.
Sawa.
Lazima watakupoteza kwa sababu
Sambamba. Sambamba. Ah, unakupoteza. Au unaenda kuua.
Amina. Somo letu litaishia hapa. Naomba tusimame dakika chache tuombe kwa ajili ya vinywa vyetu. Tuombe utakaso, maneno yetu yaweze kupata kibali. Pia tunavyoomba tuanze kwanza, kwa sababu Mungu Ukiwa na nia, yeye anakuwezesha. Kwa hiyo tuwe na nia ya kubadilisha vinywa vyetu, kubadilisha maneno tunayotoa kwenye vinywa vyetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kazi yake, lakini kwa ajili ya sisi pia kuishi vizuri katika jamii. Amina. Naomba tusimame.
Vinywa vya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Takasa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu endelea kuomba utakaso kwa ajili ya kinywa chako, endelea kuomba utakaso kwa jina la Yesu. Usinyamaze, endelea kuomba, mwambie Bwana, kinywa changu kisamehe kabisa. Yako mambo mengi niliyosema kinyume na mapenzi yako, samehe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ni rehemu katika jina la Yesu. Na mengine nimezungumza hata wakati nakuja ibadani ni mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukanirehemu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Bwana kusamehe kinywa chako, akusamehe kwa jina la Yesu, maana kinywa kinaumba, kinywa kinaleta baraka, kinywa kinaleta mauti kwa jina la Yesu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini na matatizo makubwa. Kwa moto na kwa roho, kwa jina la Yesu. Achilia neema yako Jehova, achilia kibali chako, achilia uweza wako Bwana, achilia kulifungua kanisa lako Bwana kwa jina la Yesu. Tutakabari Bwana, tumekuja mbele za uso wako, tunaomba Bwana kwa jina la Yesu neema ya utakaso, rehemu kanisa lako, rehemu viongozi wa kanisa, rehemu Jehova Shama wa shirika, rehemu madhabahu yako kwa utukufu wa jina la Yesu. Mengi tumesema ambayo Bwana sio sahihi mbele zako Jehova Shama. Natamani Bwana Mfalme, Bwana utakaso wako katika jina la Yesu. Ninaachilia Bwana utukufu wako, naachilia nguvu yako Bwana, naachilia mamlaka yako, naachilia neema kwa jina la Yesu. Vinywa vyetu Bwana vikaanze kuzungumza mazuri, vikaanze kupanda vizuri ndani ya jina la Yesu. Kweli Bwana, Yakobo amesema o karabashekete ramamashandarabosaka, amesema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kwa jina la Yesu Kristo urama itekerebe kintamasha rebakasokote reketerabosanda aitemerebe kantorobosaya, kwa moto kwa jina la Yesu. Naachilia Bwana neema yako mpya juu ya kanisa lako. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase. Tumesemeana mengi, tumevunjana moyo kwa jina la Yesu. Badala ya kutiana moyo, tumevunjiana moyo kwa jina la Yesu. Tumekatishana tamaa ndani ya jina la Yesu Kristo. Ndio maana tuendi mbele, ndio maana tusongi kwa jina la Yesu, maana vinywa vyetu kwa jina la Yesu vimesema sisi ndivyo tulivyo, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako na neema mpya juu ya kanisa lako. Sante kwa kutuelewa, sante kwa mtumwa wako, sante Bwana kwa kumtumia, sante kwa kupa maneno matamu na mazuri kabisa yenye kukupendeza. Nasi Bwana tumekuelewa, nasi tumesikia. Tujalie kinywa chetu kizungumze vizuri, kinene vizuri kwa jina la Yesu. Tukuzwe Bwana,